Katika hasara kubwa sana ni kijana kukaa na kutangaza dhambi zake. Yaani jana ama wiki iliyopita alikuwa sehemu fulani na mtoto fulani mzuri, kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe. Alikuwa na binti mzuri sehemu fulani, walifanya mambo kadha wa kadha. Ni mambo mabaya sana, ni mambo mabaya sana. Unajua, mimi nikufahamishe kwamba katika vitu vinaishi sana duniani ni maneno na matendo. Yaani yanachukua muda mrefu kwenye dunia kuliko wewe mwenyewe. Wewe siku unakufa, yale maneno yako uliyoyasema au matendo yako uliyoyasema yanakuwa ni ala tutaarifu. Watu wataka kujua kila anavyofahamishwa aliyefariki ni nani. Ama si yule aliyosemaga siku ile aliwahi kuwa na mtu fulani sehemu fulani wakafanya hivi na hivi. Ah, yule, sawa sawa, nishamjua. Wakati huo unaandaliwa, unasubiri kuoshwa, kuvalishwa sanda, ukazikwa. Ni nani alifariki? Si yule aliyotuambia alilewaga kipindi fulani, kanywa pombe mpaka hakujitambua siku hiyo. Wakumbuka tulikuwa sehemu fulani akawa tuhadithia. Sasa inakuwa yale maneno yanaendelea kuishi, mtu fulani alikufa lakini alituhadithia akafanya kadha wa kadha. Sio sifa nzuri. Kama Mwenyezi Mungu akustiri kufanya jambo fulani baya, basi usirudie, na muombe Mwenyezi Mungu msamaha kusamehe, kwa sababu dhambi ni mbaya na dhambi inamtafuna mtu duniani na akhera. Kama unajiheshimu, kusemwa kwa dhambi ni jambo baya sana. Lakini pia ukifa huku duniani ukiacha mambo ambayo yanasemwa mabaya ni jambo baya kabisa. Usiruhusu ulioitenda siri kuwa nje, na sababu ni wewe mwenyewe. Hicho kitu usiruhusu kutokea.